KCJ 132U nikielekea Malaba na maabiria tunawapata poa sana ndani ya Radio 47
Hiyo ni barabara yetu ya kuelekea nyumbani.
Malaba.
Safiri salama kabisa.
Santa
Tumalizie kitengo hiki cha Call a Friend kabla hatujajitosa kwenye Bashiri Game. Hii ni Radio 47 na TV47 mbashara. Kwa lano unasema simulcast.
Simulcast. Yani a double double at the same time.
Show ni 90 plus. Wewe wanakuita nani?
Shataboy. Oh, ni hapo kwa Tenje.
Kwa msikilizaji.
Mi
Kwa
Si ajiite tu Shataboy.
naitwa
Tenje.
Humphrey Kitele.
Humphrey
Humphrey ujiite Shata.
Kitele.
Kitele.
Tele, kitele.
Kitele.
Naam.
Wajua Kitele inamaanisha yani kimejaa, kipo tele. Chakula leo nkitele.
Kwa hivyo answers
Nite.
Majibu leo matele. Sasa wewe umejaza nini huko Humphrey?
Mimi nasubiria hizo maswali zikuje nione.
Haya, fan wa timu gani?
Mimi shabiki wa United, Man United.
Na hapa nyumbani unashabikia timu gani?
hata usijiite Shata.
Kakamega Homeboys, lakini nimeanza kuwashabikia hivi juzi juzi tu, si kitambo.
Oh, Homeboys.
Usiwe na wasiwasi, hawatakuuliza swali la Homeboys. Arocho, kazi kwako.
Mimi nitakuuliza swali la hapa nyumbani.
Naam.
Gor Mahia
Naam.
wana jina la utani.
Naam.
Wanaitwaje? Oi. Wacha nirudie.
Rudia.
Mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda ya Kenya wanaitwa Gor Mahia. Jina la utani.
Nickname.
Nickname ya Gor.
Kama unavyoita timu yako Red Devils, Man U. Gor Mahia ni na wakati tunaizungumza hapa hatukutaja hiyo nickname.
Tumeitaja mara kadhaa hapa.
Wakati tunacheza na KCB nini?
Tumetaja zote.
Ulikuwa shughuli gani wakati huo?
Tuko na chemsha.
Nimekuwa tu nawasikiza lakini
Haya, sawa. Kwa hiyo uelewi, tuendelee, sio?
tuendelee.
Utapewa jawabu baadaye.
Yani imekushinda?
Imemshinda.
Gor, nadhani
Ni hiyo unafikiria. Unaona hiyo unafikiria, unaogopa kusema ndo hiyo. That is the answer.
Sema nini kinakuja akilini?
Say it.
kenye inakuja akilini ni Gor.
Sawa.
Hauko mbali sana.
Lakini mnagundua hawa mashabiki wetu na mafans wetu locally kidogo pana locally kuna mushkil.
Ndio maana nawauliza. Nataka tuwachangamshe.
Wajue.
Maana ungemuulizia Man U angekwambia Red Devils, City angekwambia Citizens, Blues, Chelsea, the Gunners with no bullet.
Blue angesema ni the Blues, Chelsea.
Wacha mimi nikupatie mzinga mmoja basi wa rice. Very simple question. Ligi yetu ya Kenya hapa Tony Kwalanda, mimi nakuuliza hivi, Sofapaka nickname, jina la utani la Sofapaka ni gani?
Hey.
Sofapaka wa jina la utani ni
Hey.
Bana Baingo.
Bana Baingo ni
Balengo. Aya, tuendelee Shatta Boy.
Hey, sasa nikae huku home. Sasa nikikuuliza kuhusu Mathare tutapotea.
Endelea Shatta Boy.
Tukae sasa hapo. Umesema wewe ni fan wa Manchester, si ndio? Niambie signing tu moja current coach amefanya.
Alifanya signing ya Dogo.
Dogo.
More fire.
Haya, nimalize nawe.
Hautatoka zero.
Unajua mimi ni jaji ambaye huwa nina huruma kwa wafungwa na wahalifu. Huwa sipendi kuona washukiwa wakihukumiwa. Ndio tunajua uliiba, lakini kumhukumu kinyonge mshukiwa si habari njema. Sasa bwana, umesema wewe ni shabiki wa Manchester United.
Naam.
Sasa hivi kwenye EPL
Naam.
na hiyo timu inacheza sasa hivi na inafunzwa na aliyekuwa mfungaji na mchana nyavu wa Manchester United.
Aha.
Na wanacheza sasa hivi wanapigwa vibaya sana na Newcastle. Hiyo timu inaitwa Leicester.
Ile
Kocha wake ni nani?
kocha wa Leicester. Kocha wa Leicester
Huyu alikuwa mchezaji hodari sana wa Man U wakati wa
Bana.
mfunga mabao United.
Mazee.
kutoka Uholanzi.
ndio namkumbuka, lakini
Anatoka Uholanzi, wacha turahisishe mambo.
Sema Uholanzi na Kizungu.
ndio anatoka Uholanzi,
Dutch.
Netherlands.
anaitwa Ruud van Nistelrooy.
Hey.
Hey.
Walai Kama hii hungepata hii,
Ah, kiboko, kiboko tu, viboko.
Iki.
Tungekupiga marufuku kuingia Haiti wewe. Kama hii ungepata hii.
Na usiogope kusema kama wewe ni fan wa Chelsea, useme wewe ni wa Manchester. Sema tu,
Manake una
Lakini kuna ile ya kwanza nimekumbuka, naweza rudia.
usiogope timu yako.
Gani hiyo?
Gani?
Nickname ya Gor Mahia nimekumbuka.
Ni?
Yeah.
Kogalo.
Lakini sheria na masharti ni kwamba uruhusiwi kujibu baadaye. Manake tuna imani mtu amekutumia text sasa hivi.
Bwana.
Ama kuna mtu kando yako.
Bwana.
Hapana, hakuna mtu ametumia, nimekumbuka.
Lakini pia mkuweke hiyo sheria.
Unajua sasa.
Umekumbuka vitu gani kwenye mtihani kwa wakati you've handed in?
The paper.
Kwisha bwana.
Done.
Unajua ukifanya mtihani swali ya kwanza ikuwa ngumu, unaenda.
Bro, wacha kushindana na sisi.
Utaambia amigos hivyo CS wa education.
Haiwezi bwana.
Kwa hiyo hiyo ya Kogalo ilimtoka.
Hayo ilimtoka bwana.
Serikali Mayende alikuwa handover.
Lakini bado alikuwa haja hand over karatasi. Bado you should consider alikuwa haja hand over. Ni ile alikuwa anataka ku hand over akakumbuka, ngoja ngoja mwalimu.
Nini aje?
Wajua almradi tulikuwa tumemalizana naye.
Akarekebisha.
Kwisha.
Mimi yangu tulikuwa tumemalizana. Manake kuna wale labda wamempigia masimu, wengine wamemtumia arafa.
Amemtext.
Na jamani, ai hapana.
Ni poa kuwa na Mwakenya.
Kwa hiyo hiyo ya Kogalo ilimtoka, ya
Ya batoto ba Mungu.
Hiyo pia ikamtoka.
Sofapaka Batoto ba Mungu ilimtoka.
Ya dogo alipata
Hizi mbili. Kwa hiyo alipata 2 kwa 4. Yeye amechukua nafasi ya pili.
50%.
Yule Atwoli alikuwa wa kwanza.
Ndio.
Yeah.
3 juu ya 4.
4.
Kwa hiyo ndiye mshindi.
3.5.
Yes.
Na kwa maana hiyo alotupa nambari yake atapewa zawadi yake.
Kweli bwana.
Sio wewe Kitele. Kitele wewe tunakuhongera kwa kusikiliza na kutizama.
Mimi sipati kitu.
Wewe bwana, siku ijayo.
Umemwangusha aliyetupa sisi namba yako. Lakini usijali, wiki ijayo unaweza tena ukapigiwa baba.
Ukweli.
Fresh.
Ama wewe unaweza ukatutumia namba ya mtu ambaye unamwamini hata kuangusha.
Yes.
Ni sawa.
Na ufuatilie ligi ya nyumbani, sio Batoto ba Mungu pekee.
Ni sawa.
Haya,
Na hilo jina Kogalo nani amekueleza? Sema ukweli bwana.
sema tu ukweli.
Hakuna mtu amenieleza, nimeikumbuka tu.
Okay.
Nini kimekufanya ukakumbuka?
Sasa nilikuwa naijua ni venye unajua
Yeah, Kogalo is famous.
Nashangaa sana hujui.
Batoto ba Mungu tunaweza elewa, but Kogalo, Ingwe hizo ni famous na dabi imechezwa juzi.
Ya batoto Kogalo ndio hiyo.
Sawa bwana, usiku mwema eh?
Fresh, nimeshukuru.
Haya.
Ah, yeah.
Jamani, naambiwa tutapumzika kama dakika 2, tukirejea tumalize show.
Yes. Na Bashiri game
Tutakuwa na Bashiri Game. Hapo ndio tutabaini nani msema ukweli.
aliangusha watu last week. Shata, Arocho na Kauleni.
Bro,
Na Lucky.
No,
Wewe ulipata?
Na Lucky.
Wewe ulipata zote?
let's work as a team.
mtihani unakuja.
Unakuja.